Hiki ni mojawapo ya silaha ya kupigana na ugonjwa huu wa Corona. Kitakasa mikono, hata mimi nacho kidogo hiki, mnatuongezea sasa nguvu kwenda kwa wafanyakazi ambao ndio kiungo cha nchi yetu, kwa sababu wafanyakazi hawa wengine wakiwa madaktari, wauguzi, walimu ambao ndio wana idadi kubwa ya watumishi, wakipata hii kinga wataongeza jitihada pia ya kufanya kazi. Lakini si hilo tu, nyinyi kuamua kutoa thamani ya milioni 1, kweli mimi nawashukuru sana, kwa sababu imewagusa. Mmeona jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais, lakini mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila amekuwa tukizunguka naye kutoa elimu sehemu mbalimbali, sehemu zenye mkusanyiko wa watu, na niwashukuru sana wananchi wa Mbeya, wameendelea kupokea maelekezo, elimu ambayo inayotolewa na wataalamu, viongozi wote wa kitaifa, ngazi ya mkoa na wilaya, wameendelea kuitikia na kufuata maelekezo. Kwa mfano sasa hivi uvaji wa barakoa, kila mtu anavaa. Hata jana nilikuwa napita pale stendi Kabwe, nimepita pale Mwanjelwa, stendi kuu na sehemu mbalimbali, watu wameitikia. Ndio maana hata ukiangalia sasa hizi muda huu ongezeko la wanaoambukizwa linazidi kupungua, lakini jitihada za serikali za kuendelea kuwatibu, mimi nashukuru sana, Mungu awabariki sana, kwa sababu juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotoa zile takwimu za watu wamepona, imeongeza imani kubwa sana.
Kabisa. Nashukuru sana. Moja ya majukumu makubwa ya vyama vya wafanyakazi ni kuhakikisha haki za mtumishi zinalindwa mahala pa kazi, lakini vile vile ni kuhakikisha mtumishi kama mtumishi anatimiza wajibu wake eneo lake la kazi. Lakini sisi kama chama cha wafanyakazi katika kuunga juhudi ama kuunga mkono hizi nguvu za serikali za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli anazozifanya za kukabiliana na hili janga kupitia Wizara ya Afya, tukaona sisi si vyema kama wafanyakazi kurudi nyuma, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Lakini tuna wafanyakazi hawa ambao ni wanachama wetu zaidi ya asilimia 90 wilayani kwako hapa. Sasa tukasema hawa wafanyakazi wa serikali za mitaa ambao kwa kiasi kikubwa wao wako mbele katika kukabiliana na hili janga, ndio wanaoshughulikia hawa wananchi wetu ambao wana matatizo haya na magonjwa mengine kwa ujumla. Sasa tukaona si vyema na sisi ni vyema na sisi tukatoa sehemu ya mchango wetu ili kuweza kuwakinga hawa wanachama wetu ambao wanakabiliana na hili janga, ambao wako mstari wa mbele kumsaidia Mheshimiwa Rais kukabiliana na hili janga. Kwa hiyo tukaona leo tukabidhi hivi vifaa vina thamani ya shilingi milioni 1 ambavyo ni michango ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya wakiongozwa na mwenyekiti wa wilaya hapa, lakini na mkoa kwa ujumla sisi, na nimeambatana na viongozi ambao wao watajitambulisha vile vile, lakini mimi nikusha kujitambulisha. Na tuna hii program tulianzia wilaya ya Mbarali, lakini tumekuja hapa tena halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya, tutakuja na jiji ambapo ni kwako pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi katika wilaya zote, Mungu akitujalia panapo uhai.
Sasa.
Kwa hiyo hatutaishia hapa sisi.
Sawa.
Tutafanya kwa sababu tuna wanachama wote wa serikali za mitaa ndio wanachama wetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunahakikisha wanachama wote wanakuwa salama zaidi, lakini hata wale wanaowahudumia wanakuwa salama zaidi kama agizo la Mheshimiwa Rais lilivyo, Dr.
Sawa.
John Pombe Magufuli.
Sawa.
Wa TALGWU wilaya ya Mbeya ya nami nimeungana kwenye timu ya kuweza kusapoti dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais kuweza kupambana na janga hili la Corona, nasi tukaona tutoe sehemu mchango wetu tuweze kukabidhi kuweza kupambana na janga hili. Mheshimiwa.
Asante mheshimiwa, mimi naitwa Amina Kabuje. Ni mjumbe.
Uongozi wa wilaya Mbeya, kwa niaba ya mimi mkuu wa wilaya ya Mbeya nakiri kupokea vifaa hivi vitakasa mikono, na mliomba ridhaa kwamba mkavikabidhi sasa kwa watumishi ambao wanafanya kazi usiku na mchana
Sawa sawa. Sawa.
Sawa sawa.
kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wame aidha maambukizwa ama kuchukua tahadhari zile. Kwa hiyo ni washukuru mkawakabidhi, na mimi nitafuatilia kuona wanavyovitumia, lakini kubwa ni hii ambacho mkifanya.
Sawa sawa.
Mmetoa thamani ya milioni 1. Vitakasa mikono hivi Ile thamani ya milioni 1 unaizidisha tena mara milioni, kwa sababu umeongeza idadi ya milioni, kwa sababu moja na yeye anaenda kwa watu wengine. Kwa hiyo utajikuta wote wa Tanzania tunakuwa salama kwa sababu ya upendo na umoja tulionao katika Tanzania. Asanteni sana. Mungu awabariki. Vitakasa mikono hivi wanapotumia watumishi wa Tanzania waendelee kupona kwa jina la Yesu.
Amina.
Wabariki safari yao wanapoondoka mahali hapa, popote wanapopita wapate ulinzi wa ajabu kwa jina la Yesu. Mungu shukuru, amina.
Amina.